Ya nini? Zote ziko nyuma huko. Sasa manake nini? Manake nimetangulia sana kuongea. Sasa kwa kuwa natangulia sana kuongea, kwa kuwa nasema nakwenda Mahenge, niibie tu basi nitakayosema. Nakwenda Mahenge sasa hivi tena kuna watu wanasubiri wananchi huko. Lakini tu kwamba hii kutathmini na kuangalia mwelekeo ukoje ni jambo la msingi sana, kwamba mwaka jana tulikuwa na maambukizi pengine 300, mwaka huu maambukizi yamekuwa 600. Huku kupambana, tunapambana kweli au tumeachia kidogo? Maanake lazima tutarajie kwamba maambukizi basi katika 300 yawe 100. Sasa ndio maana ikawekwa siku hii ya tarehe 1, siku ya kwanza ya mwezi Disemba, ni ya kutathmini na kuangalia mwelekeo kwamba tunakwenda vizuri, pia na kuhamasisha sasa yale mapambano ya kupambana kuzuia maambukizaji, na yenyewe pia ikawekwa hapa ili tuweze kuongeza mapambano au kuhamasisha kwamba maambukizi basi yapungue. Ndio lengo hasa la tarehe 1 mwezi wa 12. Pia na matumizi basi ya hiyo dawa ambayo serikali inatoa ARV inatumika vizuri, Vituo vyetu vinatoa vizuri huduma zile za madawa. Ndio maana ikawekwa siku hii. Siku hii iliwekwa maalum kwa ajili ya kuangalia mambo haya, kwamba dawa bado zinapatikana na wanaozipata wanaendelea kuzitumia, au wengine wameshakatisha, wameshasitisha matumizi. Je, tutajuaje wanaendelea kuzitumia? Au pengine unawapa anaenda kuzitupa kule amezi. Sasa kwa kumwangalia evaluation, kwa kumwangalia sasa mwenyewe mtumiaji, tunajua kwamba anaendelea kuzitumia. Mambo kama haya. Ndio maana siku ikawekwa kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo haya. Alafu pia kulikuwa na masuala mengine ya unyanyapaa, kwamba watu bado inaendeleaje hiyo manyanyapao bado yanaendelea. Kwa haraka haraka sasa hivi imeshapungua, sio kama kipindi kile cha nyuma ilikuwa yako dhahiri, yako wazi. Unyanyapaa ni ukatili huo wa kijinsia, inaingia kwenye swala hilo pia. Unapomnyanyapaa mwenzako unamfanyia ukatili. Sasa tumekutana hapa na kauli mbiu yetu moja ambayo shinda vikwazo, imarisha mwitikio, tokomeza ukimwi. Manake hii kauli mbiu ya maambukizi haya mapya, kwamba unashinda vikwazo vilivyoko mbele yako, alafu unaimarisha mwitikio. Mwitikio unauimarisha, manake unaitikia vizuri, unatekeleza vizuri kuhusu mapambano haya. Ukishatekeleza vizuri, basi unatokomeza mbali sana kuhusu ugonjwa huu. Yaani hii kauli mbiu imejieleza vizuri kabisa kwamba ule mwitikio una manake vizuri, kama kupima, unapima, unajua hali yako iko vipi. Nilikuwa na mbio hapa juzi, tukakimbia kimbia hapa, nikamwambia bwana, sasa ni vyema ukaenda kupima hata nani yako. Nikasema daktari, nikushukuru sana. Kwa hiyo kupima afya ni kujua pia afya yako iko hali gani, una uwezo wa kutembea, vitu kama hivyo. Basi kulingana na kauli mbiu yetu hii, basi niwaombe sasa viongozi wa ngazi zote wa dini, ngazi zote kuanzia serikalini pia, tuangalie mambo yafuatayo na kuyafanyia kazi. La kwanza, tuendelee kutoa elimu. Kutoa elimu hii ya kujikinga na maambukizi mapya. Sasa itapimwaje elimu hii? Inapimwa kila unapokwenda pengine kwenye shughuli yoyote ile, hapo unaweza kutoa elimu yako. Ni jukwaa zuri la kutoa elimu. Pengine kuna shughuli pengine ya watu kadhaa wamekutanika pale nini, unatoa elimu.
Na pia tahadhari zikawepo nyingi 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 nyingi. Miaka 98 nakumbuka, mkurugenzi anakuja utanisaidia. Ukiingia tu pale wilaya ya Kibiti kwamba jihadhari na nini? Jihadhari na ukimwi. Ukimwi upo, unaua Kibiti. Sasa mabango yale mwisho yamejaa kutu yakawa yameshafanyaje? Lakini bado tunasoma hivyo. Sasa mabango yale yarudishiwe tena. Irudishiwe tena. Ili tutokomeze kabisa hii swala la ukimwi Tanzania. Ili kizazi hiki kiwe kizazi salama mbali kabisa na ugonjwa huu wa ukimwi. Baada ya hayo yote hayo. Kingine basi vikao vile vya halmashauri na kamati za kata, kuna madawati huko. Tuendelee kutoa elimu hii mara kwa mara. Kwenye madawati yetu tunapokaa kwetu, tunapokutana pale, basi tuweze kutoa elimu hii. Elimu hii tukitoa mara kwa mara, basi watu itawaingia na kuifanyia kazi. Ndio sasa kwamba mwitikio, imarisha mwitikio. Wataifanyia kazi ili watokomeze maambukizi haya. Kingine, tuendelee kufanya monitoring kwa wale wanaotumia hizo dawa. Wanazitumia kweli au wameshasitisha? Nimesema pale kwamba utajua tu kwanza utakapofanya nani, utamwangalia mtu anatumia dawa au amesitisha. Tuna vituo viko vingi. Viko vingapi ndani ya wilaya? Viko mia ngapi?
CTC ziko 8.
CTC ziko 8. Zinatosha wilaya kweli?
Alafu kuna B plus hizo
B plus.
ambazo ni saidizi za huduma ambazo kama PMCTC kule wanapopima wajawazito kama
Visaidizi vya huduma, sawa sawa. Okay, na zahanati pia zinakuwa kama saidizi.
saidizi.
Na zahanati sawa sawa kabisa. Kwa hiyo bado tuna sehemu nyingi za kuweza kupata huduma hizo. Kuna zahanati 60 na ngapi? Katika wilaya 62 sijui. Zote hizo ndio B plus hizo. Sasa tuzijumuishe kule. 62 pamoja na hizo nini hizo CTC ngapi 8. Kwa hiyo bado tuna vituo viko vingi. Tuna vituo viko vingi, yani hakuna mwananchi ambaye anaweza akakosa nani huduma hii. Viko, yani anaweza akapata huduma kila sehemu. Kwa hiyo sasa vituo hivi vyote tuviimarishe na viendelee, tufanye monitoring sasa kwamba je, wale wanaotumia wanatumia, wanaendelea kutumia. Na kingine kushiriki kwenye vikundi vya uelimishaji ili kutengeneza mazingira ya mtu kujitambua zaidi. Yaani kama nilivyosema, vikundi kama hivi vipo na jamii, kwamba tuendelee kupima afya zetu. Tuendelee kupima afya zetu. Unakwenda pale, vipimo ni bure hivi. Hatulipii au wanatoza watu. Mimi nimepima bure pale au watu, yaani vipimo hivi ni bure. Jitokeze kapime pale. Mara nyingi sana akina baba tunatumia vipimo vya wake zetu. Kwamba akienda kupima kliniki kule akiwa yuko safi mama yule, basi na mimi niko safi tu. Hapana. Nenda naye kapime mwenyewe binafsi ili usafi ule au usalama ule uwe uko mwenyewe. Tukapime bure kwenye vipimo kule. Tujitokeze kwenda kupima kule. Swala la kwamba labda hutapokelewa vizuri au lugha za wale wapimaji wanakuwa na kejeli au utunzaji wa asili za wapimaji wanazitoa ovyo, au unaumwa mguu unapimwa nani, au pia yote hiyo, lakini kwamba hizo zote hizo zinahifadhiwa vizuri taarifa zetu za na wataalamu kule wanazihifadhi vizuri taarifa zetu. Twende tujitokeze tukapime huko. Kingine, jamii hizi mila potofu hizi zinachangia mambo ya ukeketaji kule, mambo mengine haya nani yanachangia. Yale tuepukane nayo, jamii tuepukane nayo. Na jamii naongea mimi na wazazi, wazazi hasa ndio hiyo jamii. Kuacha hawa rafiki zangu hawa wa shule za msingi, sababu hawa ndio wale ndio walengwa. Wanachukuliwa wanakwenda, hao ndio walengwa. Hasa jamii maana yake nini? Ni wazazi. Kama nilivyokuwa naongea kule Ngwena, Ngwena nilikuwa naongea na wazazi, wanawatorosha watoto wanakwenda kwenye mambo ya kijamii, mambo kama hayo, wanamkatisha kwanza masomo yake, ratiba yake ya shule wanaikatisha. Wazazi wanamchukua mtoto wanampeleka kule kwa ajili ya mila hizi za kinani. Sio nzuri, tuepukane nazo zile. Alafu ndoa za utotoni wanamuozesha mapema yuko form 2. Hiyo mimi nimeikataa ndani ya wilaya ya Kibiti.
Mtoto mwacheni asome, msichana asome shule mpaka amalize madarasa yote, mpaka na vyuo vikuu kule, ili ndoto yake aikamilishe vizuri. Sio kwamba anafika form 2 namuozesha, hiyo hapana. Pia ulevi wa kupindukia pamoja na matumizi ya madawa, hayo ndio yanasababisha maambukizi makubwa mengi. Hii hapa ya ulevi wa kupindukia iko kidogo ndani ya wilaya yetu. Matumizi ya madawa ndio hivyo hivyo. Matumizi ya madawa iko sana mijini kule. Afu ngoma za usiku za kuzoresha nguo. Haya ndio maambukizi makubwa. Ile nguo ile inapigwa maji afu ndio anaivaa mama. Hiyo lazima tumpende. Akiivaa mama nguo imepigwa maji kitikanga ile, hapo anacheza, lazima tumpende, lazima uondoke naye. Sasa ukiondoka naye sasa kumbe mambo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo hizi ngoma za usiku na zile zifanye tuzipunguze. Kuacha kabisa kuendelea na ngono zembe. Ngono zembe hizi za bila kuchukua tahadhari. Ngono zembe za bila kuchukua tahadhari. Mnakwenda hivi hivi, hapana. Hizo ndio zinasababisha magonjwa. Ndio maana ndoa wanapima kwanza wanandoa. Ndio hivyo mnafanya hivyo nani mkurugenzi. Wanapima kwanza wanandoa, wakishapima wanandoa ndio wanaambiwa wanaruhusiwa kuoana. Sasa ukishakuruhusiwa kuoana basi hata kutumia ngono zembe wale sio mbaya. Lakini mtu hivi na hivi na hivi, na mimi si nimchukue nani hivi na hapana, lazima nichukue tahadhari. Kwa hiyo ndicho hicho kinachotakiwa kwa jamii. Basi baada ya kusema hayo, naomba tu sasa kwamba nifungue maadhimisho haya ya ambayo yanaanza kwa shughuli nyingi leo ziko hapa. Kuna mpira wa miguu nimesikia, kuna kukimbiza kuku. Lakini kama nisingekuwa nakwenda Mahenge ni kuku ningemchukua mimi yule. Lakini kwa kuwa nakwenda Mahenge basi kwanza utakukimbiza, acha ukimbize wewe. Na ziko shughuli basi nimefungua rasmi maadhimisho haya. Niwatakia kila la heri na mniruhusu sasa. Mkurugenzi, mimi mniruhusu tu niende Mahenge, shughuli hii iendelee. Wanaokimbiza kuku wapeni zawadi zao za kuku, wanao nini wale wapeni zawadi zao, kila kitu. Basi baada ya kusema niwashukuru sana waandaaji pamoja na watu wote mliokutanika hapa. Mungu tu awazidi kuwabariki. Mungu awazidi kuwabariki. Asante sana.
Makofi, makofi na vigelegele jamani. Tusimame, mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya anaondoka. Tusimame, makofi. DJ, tupe nyimbo nzuri. Tukae, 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 tukae. Tukae jamani.
Hapo hapa. Hebu nipe majibu yangu bwana.
Majibu yako.
Nipe majibu yangu bwana, nione bwana.
Ni tamu sana bwana. Ni yani mimi siondoki.
Kabisa. Majibu yangu yote haya sawa sawa.
Yani inaniumizaga sana
Kuna cha kuongea.
changamoto leo ni Juma wewe huwezi kuja hapa. Unaona sasa na mimi naenda sasa. Baada ya bosi
Namwachia sana mke wangu kupima, kumbe hii mmekataza hapa.
Lakini kwa
Sawa.
bure mnaruhusiwa kuja kuchukua kondomu bure kabisa
Weka kwenye gari pale. Weka kwenye gari.
Kumbe ukipima na zawadi unapata eh?
pale hapo
Basi mimi tayari hapa na mimi nimepima.
Mimi nasema nichukue tahadhari. Tahadhari ndio hiyo hapo bwana. Tahadhari ndio hiyo hapo.
Nimeshapata. Haya, safari njema.
Asante. Asante, kila la heri.
Basi wageni na watu wengine wote.
Asante.